Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili pale ambapo tunaposti kitu kwa hewa wewe unakuwa wa kwanza kukipata haraka zaidi ili kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani zinazoendelea hapa na pale na duniani kwa ujumla. Basi hapa tumefumbata taarifa inayohusu Kaizer Chiefs wababe wale ambao waliowafunga Simba 4-0 katika uwanja wa FNB kule South Africa. Hapa taarifa yao ni kwamba nyota wawili wa kikosi cha Kaizer Chiefs wanatarajiwa kukosa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ni wa robo fainali ya pili unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Mei 22, 2021. Wachezaji hao ni pamoja na kiungo Khama Billiat raia wa Zimbabwe, Dumisani Zuma ambao wanasumbuliwa na majeruhi. Simba ina kazi ya kusaka ushindi kwenye mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ndani ya dakika 90 baada ya ule wa kwanza uliochezwa uwanja wa FNB Soccer City ambao Simba waliruhusu mabao 4-0 na ubao ukasoma hivyo hivyo kwamba Simba waliruhusu hayo mabao. Na uongozi wa Simba uliweka wazi kwamba una mlima mzito wa kusaka ushindi kwenye mchezo huo ambao utakuwa na ushindani mkubwa. Kikosi cha Kaizer Chiefs kinatarajiwa kutua ndani ya wiki hii ili kufanya maandalizi ya mwisho, huku tayari wakiwa wameshatumwa wawakilishi wao kuja Tanzania kuandaa mazingira katika mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs na Simba Sport Club ambao utapigwa Mei 22 katika uwanja wa Mkapa. Simba wanatakiwa kukaza sana ili waweze kufuzu nafasi ya nusu fainali kwa kuwafunga basi at least mabao 5-0 Kaizer Chiefs bila wao kupata bao lolote. Tuandikie maoni yako kuhusiana na kukosekana kwa wachezaji hawa wawili ambao ni Billiat raia wa Zimbabwe pamoja na Dumisani Zuma. Je, kinaweza kaleta matokeo mazuri katika klabu ya Simba Sport Club katika uwanja wa pale wa Mkapa hiyo Mei 22? Mimi na wewe hatujui, cha msingi dondosha komenti yako hapo bashiri kuhusiana na hilo. Mimi nitapita nazo popote pale muda wowote kwa ajili ya kuendelea kukuletea taarifa tofauti tofauti. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kupata taarifa zetu tu kwa haraka zaidi. Langu jina ni Lulu Jafar.